Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo karibu tupate kuenenda kwa pamoja, tuzidi kusemezana. Na jana tulikuwa pamoja, ukienda pale kwenye mtandao wa YouTube utapata pale moja kwa moja ujumbe wetu uko pale. Lakini kwa sasa basi niruhusu tuweze kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17, tusome mstari wake wa 40 tuendelee hadi mstari wa 50. 1 Samuel chapter 17 verse 40 to verse 50. Biblia inasema kwamba akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Mstari 41, huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Mstari wa 42, hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Yaani unajua, sijui kwa nini Biblia inasisitiza kwamba ana sura nzuri. Yaani kuwezi sura nzuri, maana mnataka apigwe. Anyway, wacha tupate kuendelea. Mstari wa 43, Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijilia na fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Mstari wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Mstari wa 46, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia nyinyi mkononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. 49, Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Mstari wa 50, hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Kwa hivyo ukisoma 51 inasema, ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Niruhusu nimesonga mpaka mstari wa 51. Naam. Na naposemezana nawe hivyo ni hadithi kuhusiana na Daudi, najua twaijua vizuri sana, lakini ni vema nipate kuirejelea. Nimeirejelea pale kwa kirefu. Na nikawa natafakari jambo moja, mpendwa msikilizaji. Unajua kwa muda hao majeshi ya Israeli walikuwa kwa muda wa siku 40 wamekuwa wakiamka wakitoka pale nje, alafu Goliathi anatokea kule anasema, leteni, chagueni mtu wenu mmoja. Badala tuendelee kupigana vile tupigana, chagueni mtu wenu mmoja mlete, tutandikane tuone nani atashinda. Na kweli ukiangalia Goliathi kulingana na vile Biblia ina describe, alikuwa ni ana umbo la kutisha, mtu ambaye ana tajriba, ana experience ile mbaya kwa vita. Kwa hiyo basi ukimwangalia mwenyewe unaingiza baridi. Unaingiza baridi, unajua hapa ni kubaya. Hata kama ni mwanaume unasema ai, hapa mwenyewe unajielewa, unajua hapa siwezi, sitoshi mboga. Naam, kwa hivyo basi unapoangalia hivyo katika kisa hiki, mpendwa msikilizaji, ni kwamba ikafika wakati for 40 days wamekuwa wakiamka, wanaenda pale, kila mmoja akiangalia, kila mmoja anarudi reverse. Yaani hakuna mwenye anajitolea na hakuna mwenye anachagua mwingine, kwa sababu wote wanajua hapa ni kubaya. Wameogopa, wakawa wameingiwa na uoga. Lakini siku moja Daudi akaja, na Daudi akachukua the challenge na akaona, mbona huyu mtu asiyetahiriwa anamtukana Mungu wetu? Kwa hivyo akashika hasira ya kiroho.
The holy anger, akakasirika na akasema nitakabiliana naye. Kama nimekabiliana na simba na dubu, huyu si kitu kwangu, maana naye Bwana wa majeshi. Tunaongea kuhusu Bwana wa majeshi, Mungu wa vita ambaye anatupigania. Kwa hiyo basi, to cut the long story short ni kwamba kila ambacho namuona Daudi pale mwishowe akaenda akapata ushindi. Kumbe ilibidi wana wa majeshi ya Israeli wang'ang'ane for entire 40 days wakingojea Daudi aje. Na asubuhi ya leo nikawa nahisi kujuza mtu asubuhi ya leo kwamba umekuwa uking'ang'ana kwa muda mrefu. Wakati umefika wa Daudi wako kuja. Daudi ambaye atapigana vita on your behalf. Mama, umeng'ang'ana peke yako baada ya mzee wako kuaga dunia. Umeteswa na wale watu wa familia ya mzee wako. Wamekunyang'anya vitu, wameng'ang'ana. Lakini nashukuru Mungu kwamba Daudi wako yuaja. Yule ambaye atakupigania, yule ambaye atachukua hatua, yule ambaye atafika mahali, anatake vita kama vyake. Tunajua kwamba kunaye Mungu ambaye ndio mpiganiaji wetu, ambaye amesema ni vita si vyetu bali ni vyake. Ni ombi langu kwamba akapate kupigania asubuhi ya leo. Naongea na mtu ambaye mchungaji, umefika mahali huduma, umeng'ang'ana, umewekeza hela zako, umeng'ang'ana uwezavyo, lakini hujaweza. Siku yako ya 40 imefika. Siongee kuhusu siku 40 za mwizi, naongea kuhusu siku pia 40 za mtu ambaye amepitia. Yani umeingiwa na uoga. Ukijaribu hivyo unasikia ai, sitaweza. Mwenyewe unaangalia unaona ni vema uliogopa kwamba hutaweza kwa sababu wakati hungeweza, lakini wakati wako umefika. Maana kama wangejaribu wakati ule kabla Daudi aje, naamini kwamba wangeshindwa. Lakini ni vizuri waliogopa wakaacha ili wakati ufike. The timing of God is the best. Kwa hivyo usiwe na haraka kuingia kwa hiyo ndoa, usiwe na haraka kuingia katika hiyo biashara, usiwe na haraka kufungua huduma kanisa, usiwe na haraka kufanya wakati wa Mungu, ngojea wakati wa Mungu. Kwa hivyo basi kila ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo kwamba Daudi wako yuaja. Huenda umengojea kwa muda mrefu, huenda umelia sana, huenda umeona ni kana kwamba umetengwa, huenda umeona Mungu amekusahau, lakini wacha nikujuze asubuhi ya leo kwamba Daudi wako yuaja. Siku yako 40 ndio hiyo imefika. Usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe na anatuma yule ambaye, kuna wakati ambapo unang'ang'ana na huduma, unang'ang'ana, unatumia hela zako, unatumia vitu vyote, lakini kuna wakati Mungu anatuma huyu mtu mmoja tu, anakuja na anafanya unatabasamu, anakuja na anafanya kila kitu kinakuwa rahisi. Yani anakuondolea mzigo, mipango yeye ndiye anashughulikia, mambo ya finances yeye ndiye anashughulikia. Yani Mungu anakuletea huyu mmoja. Tunajua kuna Mungu hata anaweza kuletea mmoja, wawili, watatu, lakini Daudi wako yuaja. Kwa hivyo usikate tamaa. Mchungaji, usiache mambo ya huduma. Wewe ambaye ni mwimbaji, usiache mambo ya huduma. Wewe ambaye ni kiongozi pale kanisani, usiache mambo ya huduma, bali zidi kumtumainia Bwana, maana ana mpango mzuri nawe. Daudi wako yuaja. Siku yako ya 40 ndio hii yafika, wakati ambapo unapata suluhisho kwa kitu ambacho kimekusumbua siku hizi zingine zote, ndoto ambazo umekuwa nazo mbaya, maono ambayo umekuwa nayo na hayatimii, basi Daudi wako yuaja. Usikate tamaa. Na hisi kujuza asubuhi ya leo kwamba usikate tamaa, Daudi wako yuaja, kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Hakika siku yako ya 40 ndio hii na Daudi wako yuaja. Usikate tamaa. Shalom and God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.